Alitoka huko tukafikana huko hapo karibu. Kwanza yeye ndiye alinichapa chuma hadi ikaingia ndani kabisa.
Chuma ilikuwa sharp object.
Hiyo chuma ilikuwa sharp. Hata polisi walichukua hizo vitu zake mpaka nati yenye ilikuwa nayo.
Nataka tutumie lugha ya Kiswahili kwa sababu atajieleza vizuri kutumia lugha ya Kiswahili na haelewi lugha ya Kikisii. Atatuambia jina lake ni nani na ilianza vipi. Karibu ndugu, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul Oyugi.
Paulo Yuge. Aha.
Kwa hivyo mi tunafanya huko chini kwa engineering hapo. Sasa nilitoka kazi, nikakuja kwa nyumba, nikakula vizuri, saa kwenda kulala. Bahati mbaya niliamka saa 7 dakika 36.
Mchana ama usiku?
Na nilikuwa nataka kwenda haja usiku.
Usiku.
So venye mi nafunguanga mlango pole pole. Sasa ile time nimefungua mlango ile naweza toka nayo nje, mlango ikapiga kelele. Venye mlango ilipiga kelele, kumbe jamaa alikuwa anavunja ile hiyo room ya mwisho hapo juu. Na mwenye room hakuwa amekaa karibu wiki 3, tuseme 1 month.
Mwenyewe ako nje.
Ni ako nje, ni mwalimu anakaanga hapo peke yake.
Yeah. Okay.
Sasa venye nilimuona alivaa sare zake zilikuwa za nyeusi hizo. So venye aliniona, option ya kutoroka hapa ilikuwa tu kwa hii gate, na mimi nilitoka chini alikuwa juu. Sasa hawezi pandia huko juu, juu pale kuna wall. Sasa venye aliniona, aliona tu kama vita imekuja karibu sana. Sasa aliamua kutumia ile chuma yake. So venye nilifika huko, alitoka huko tukafikana huko hapo karibu. Kwanza yeye ndiye alinichapa chuma hadi ikaingia ndani kabisa.
Chuma ilikuwa sharp object.
Hiyo chuma ilikuwa sharp. Hata polisi walichukua hizo vitu zake mpaka nati yenye ilikuwa nayo. Sasa hiyo chuma ndiyo alitumia kunipiga kichwa hapa mpaka ndani kabisa. Hiyo nilivunja damu, mimi nilianza kuvunja damu. So venye niliona kama navunja damu, so nilikuwa na mwenzangu hapa kwa hiyo room ya next. Yeye alikuwa anasikia venye jamaa anavunja mlango. Sasa yeye hawezi toka nje juu yule mwizi alimfungia kutoka nje. Sasa hawezi toka.
Aha.
Aya, the next one anakuanga na ako bado ako mgonjwa, hawezi saidia. Mguu yake alifanyiwa upasuaji, hawezi saidia. Hao wenye wako next walisema hiyo mlango yao kufungua ni ngumu. So walichukua muda kutoka. So the moment walichukua muda, tulipigana hadi tukakuja hapa kwa mlango yake.
Mnamenyana na yeye. Hiyo ni saa 7 ya usiku.
Sasa sijui venye nguvu ilinikujia, but unajua ukigongwa kichwa lazima uanguke, lakini mimi sikuanguka.
Kweli.
Nilimshika tu, tena alikuwa anataka kunidunga na hiyo kitu yake hiyo ya kuvunja kifuli. Nikamkataa kabisa mpaka nikamweka chini. Tulipigana mpaka tukafika hapa. Akaisha nguvu kabisa. Na alikuwa mgumu.
Hiyo mnapigana dakika ngapi?
Ilikuwa kitu kama dakika 10. Ndio nikamweka chini kabisa. Alafu yule mzee wa chini akakuja na akanisaidia. Yeye ndiye alimnyang'anya ile chuma yake sasa. Unaona sasa hiyo chuma yake ndio sasa nilimdunga nayo kabisa.
Ukamshughulikia sawa sawa.
Nilimshughulikia mpaka nikamvunja.
Alafu sasa ilifikaje mpaka mkaita polisi?
Wakati walituleta polisi, wenye walifungiwa ndani walipiga nduru. Watu wakakuja wengi. Sasa zile nimemaliza mwizi, watu walikuja wengi na kuna wenye walikuwa wanajua penye mapolisi wanalala, wakaenda wakawaamsha, wakawaambia wao mapolisi.
Wakati tulizungumza na huyu jamaa jana, alikuwa anasema kwamba ako na mpango wa kando hapa mahali alikuja kufungua.
Sasa hiyo
Na alikutana na wanaume wengine wakamshughulikia kweli kweli. Iko msichana ako naye.
sio wanaume, ilikuwa tu mimi. Na mwenye alinisaidia akisaa nguvu yake iliisha. Wakati ile nguvu yake iliisha, ni yule mzee ndiye alitoka nje.
Kwa hivyo hii maneno kwamba alikuwa kwa mpango yake ya kando ni story ambayo
Hiyo ni story zenye sijui, mi hiyo story sijui kabisa. Hata nilistuka sana juu hapo kwa mlango ukiangalia bado imefungwa mpaka sasa mwenyewe hajaingia. Hapo hakuna mwenye anaingia. Ni huyo tu mwalimu peke yake. Alikuwanga na bibi lakini bibi yake kama alipeleka nyumba. So saa hizi anashughulikia hiyo mambo ya shule, anakuanga tu hapo peke yake, lakini saa hii amechukua wiki 3. Likewise, I said that it's just like 1 month. Kitu kama hiyo. So hajaonekana hapa.
Huyu kijana, huyu mwizi ni kama ni mtu anajua kufanya uchunguzi mpaka anajua mahali mtu hayuko kwa nyumba. Na alijuaje kwamba hii nyumba haina mtu?
Sawa, unaona wakati wa kwanza alikuja huyu mzee wa jirani wa hiyo nyumba karibu alimsikia. Sasa tukiamuka asubuhi alikuja.
Oh, huyo mwizi amewahi kuja hapo tena. Aha.
So ni kama tulikuwa tuna time. So ni kama sasa saa zile alitoka ile mara ya kwanza kukunya kufanya uchunguzi, aliwacha ile kitambaa. Venye alivuruta hiyo kitambaa akaliangalia venye vitu zenye ziko ndani. Tukajua kwamba huyu ni mwizi. Sasa tulikaa chonjo, hatukumwambia mtu. Sisi tulijua tu wenyeji kwa hapa. Tukapeana manamba, but bahati mbaya mimi ndio nilikuwa free. Na nilikuwa free hata yule alinitumia place call after kutoka. Mimi sikujua naweza mpata nje. So tukisamaliza ile shughuli yetu ya kupigana, ndio nikakuja nikapata ile place call. Kumbe jamaa alikuwa na place call juu amefungiwa ndani.
Okay. Angeweza kutoka.
Angeweza kutoka nje. So kitu yenye alifanya walipiga tu nduru.
Nyumba yako sasa ni wapi? Ndio hii?
Hii ndio nyumba yangu hiyo.
Mlango yako hii haziendani pamoja. Aha. Wow, asante sana. Nataka nizungumze na kuna mzee tulikuwa tunazungumza na yeye. Alikuwa nani? Ni huyu ama ni nani?
Huyu Onduso.
Onduso, Onduso ni nani?
Ah, ni mimi.
Oh, Onduso kuja.